Wale ambao mshai kufika Tazara msitucheke, sisi ndo first time. Tazara ni kama vile imesuswa or maybe kuna mipango ya kuifanyia renovation, lakini ukiangalia juu, let me give you a 360 ya Tazara. Sasa this is a special train, tunaenda kuzindua na kusherehekea mradi wetu wa Julius Nyerere Hydropower. Huku sasa ndo sehemu husika, sehemu ambayo kuna trains. Inabidi wameenda gym. Na juzi nimetoka kukumbuka Tulisema tuendeleze issue ya Fikra Zinduka.
My brother. Yeah.
Nikakukumbuka. Hii ndo mara yangu ya kwanza kufika Tazara. Nimeshapita mara kibao nje, lakini this is my first time, mara yangu ya kwanza kuingia Tazara. Kwa kweli structure yake inaonyesha waliojenga walikuwa ni wabobezi, na nishai kuelezea historia ya Tazara mpaka inajengwa, jinsi ambavyo Zambia walikuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu kipindi kile cha harakati za ukombozi, nchi za South Africa kipindi kile ilikuwa chini ya apartheid, wakaibana Zambia kwa sababu ilikuwa ikubaliane nao, ikabidi aliyekuwa kiongozi wao aje aongee na Nyerere jinsi ya kuwaokoa. Nyerere kipindi kile akaenda kuongea na kiongozi wa China na kuwaomba. China kiuchumi kipindi kile ilikuwa bado, lakini ni moja ya nchi ambazo zilisaidia sana, ndo ikajengwa hii. Long story short, so twende tukaangalie ndani. For the first time inafika Tazara. Jengo lilivyo, structure yake inaonyesha kabisa ni of course ni jengo lina muda, lakini very well designed. Ventilation ni amazing, lighting ni amazing, height of course ukiangalia kama kule juu kidogo naona kama imesuswa. Nadhani hata airport niliongelea Terminal 2 actually imekuwa kama imesuswa, so I think it's the same thing. Tazara ni kama vile imesuswa or maybe kuna mipango ya kuifanyia renovation, lakini ukiangalia juu there is room for improvements. And terrazzo, I said the structure jinsi ilivyotengenezwa, it's top notch. I'm very impressed. Hebu njoo angalie wale, naona wale. So this is just a walkthrough. Huenda kuna wengine kama mimi ambaye ndo kwa mara ya kwanza tunafika Tazara, lakini wale ambao mshai kufika Tazara msitucheke, sisi ndo first time tunafika. So I just want to give you a walkthrough kwa wale ambao ndo first time kama mimi, au kwa wale ambao hamjawahi kufika kabisa. Let's take a walkthrough. Unajua the attention to details. Hizi ngazi zimetengenezwa na kuna hivi vitu vimewekwa ili mtu asiteleze, and moja ya floor ambazo ziko very strong ni terrazzo. This is my first time. Pale kuna sehemu ya booking. I'm sure wale ambao mshafika huku mshafika, lakini let me give you a 360 ya Tazara. Sasa hivi ni saa 7:30, kwa hiyo ndo maana hakuna movement. This is a special train, tunaenda kuzindua na kusherehekea mradi wetu wa Julius Nyerere Hydropower, na nitakwambieni historia yake, lakini in the meantime, kwa vile tuko hapa, nataka tuangalie. Utaona kuna pictures za historia ya hii, lakini historia kwa sababu ilijengwa kwa msaada wa China back then. Kwa kweli kinachotakiwa kufanyika hapa inaonyesha ni kazi ndogo sana kuirudisha kwenye ubora. The structure is amazing ukizingatia ni kwa muda gani ambayo imejengwa, lakini mpaka leo is still holding on. Nadhani mazingira ya huku juu tumeyaona, kule ndo toilets. Of course ni usiku, sijui kama mnaona hapa ndo inapoenda. This is the bird's eye view of the Tanzania Zambia Railway. Kuna map hapa imeonyesha all the way kuanzia inapoanzia mpaka inaishia, lakini that's not our point for today. I'm just giving you a walkthrough. Huku sasa ndo sehemu husika, sehemu ambayo kuna trains. Hii ndo mara yangu ya kwanza kufika Tazara and ni kitu ambacho nilikuwa natamani sana kusafiri na train, especially za old school. Kuna baadhi ya sehemu sijawahi kufika Tanzania na kuna baadhi ya vitu ambavyo natamani nivifanye and this is my first time, so nikupeni 360 Tazara first time. Naomba niambie kama wewe ushafika hapa. Kuna watu ambao unajua mshasafiri mara kadhaa, mimi ambaye ndo mara ya kwanza, this is my first time na Nishaiongelea hii, historia yake ipo. Mkiingia SNS pale utakuta historia ya Tazara, lakini kwa wale ambao hamufahamu historia ya Tazara mnaweza mkaandika kwenye comment section nikaichambua ilikuwaje mpaka ikapatikana na the process of that. Lakini kwa wale ambao mnaifahamu it's okay. Hivi vitu waga tunaviona kwenye movie. So leo mimi kuwa hapa napata kahisia fulani, ka feeling fulani. Ni kama vile niko kwenye movie, huwa naona movie. Let's say Harry Potter, kuna movie zile Hogwarts Express. Ukifika kwenye railway station ya Harry Potter, there's some feeling ambayo unaipata. This is exactly what I'm feeling for the first time being here. Mabehewa haya of course sio kama yale mapya ya SGR. Nevertheless, wenzetu wana utaratibu wa kuenzi vitu vya zamani. So this is classic. It's classic. Ni mabehewa ambayo ni classic. Kwa wale ambao mnashangaa, mnajiuliza, utaona hapa imeandikwa speed ya train, max running speed. Speed ya juu kabisa ni kilomita 80 per hour. Kwa wale ambao hamfahamu kama mimi, ndo mara ya kwanza nimependa kujua. Tofauti na SGR, SGR of course inaweza ikaenda kwa kasi zaidi. Ni ombi kwa shirika la reli la Tanzania, kama wataniruhusu mchana nije nifanye coverage, especially haya mabehewa ya zamani, nipate kuingia, see how it feels. Wale ambao hawakubahatika na miaka 90, miaka 80 zimetumika sana, zimeplay a very big part. Wengine hawakuwahi kubahatika hata kupanda. Mimi naweza nikasema mara ya kwanza napanda train ni SGR. Nilikuwa sijawahi kupanda train hizi za zamani au traditional. Mimi nimeanza kupanda SGR. Kwa hiyo there's that amazing feeling ukifika na kuona kwamba wazee wetu, mababu zetu, hii ndo ilikuwa one of the biggest mode of transportation. It's just a quick walkthrough ya Tazara. Nini maoni yako? Najua kuna wenzangu ambao mshazoea, mshasafiri sana kwenye SGR. Sisi ndo the first time tunafika hapa. If na wewe ni mara yako ya kwanza, tukutane kwenye comment section. Jamani, ndo mara ya kwanza nataka kujaribu kufungua. Mbona nakata keki?
Utoe ushamba. Mwisho uling'oe.
Inabidi umeenda gym.
Kweli?
Hebu jaribu. Nguvu zangu zimeishia hapa. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge Na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.